Kwa sababu hii vita hapa leo mimi nimepata hii account, leo nitaingia huku live, alafu tena kesho tena mwisho wa siku natolewa nje ya mchezo. Lakini mnakumbuka kwamba Kasama ni mtu wa muhimu sana, sio kuja kutubu, sio kuja kuhangaika naye, anaanza kutafuta, yani anaanza mpaka asubirie mpaka akaunti ikae sawa. Tupo kwenye mapambano ndugu zangu. Unaona kabisa akaunti yangu ziko tatu, akaunti iko vizuri. Kasama namwamini, mpe Kasama endeleze. Mimi nimepewa hii hapa mfano, akaunti kubwa, nabidi niendeleze mapambano. Tupo katika kipindi kigumu sana.
Hapo hosti wanamshusha, unajua wanaomshusha Anabili ni hawa ma UVCCM. Kuna ushindani kweli kweli hapo.
Ndio maana asemaje Kasama, huu ushindani uliokuwa sasa hivi inabidi tutumie akili, haihitaji kutumia tena akili za kimavimavi, kwa sababu hawa watu wamejipanga.
Kuna ushindani.
Ni lazima na sisi wenyewe vile vile tujipange kwa namna nyingine. Unaona, kuwa na akaunti moja haijalishi hapa ndio tutaweza mapambano. Kwa sababu gani? Mimi leo akaunti ya ngapi hii tunazungumza ni akaunti ya ngapi? Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka kukisema kitu kimoja Kasama, mimi nilichokuwa nataka kukisema kitu kimoja.
Kuna kitu nasema, kuna kitu wanakifanya saa hizi, nasema hivi, kwa mfano hata mimi kuna wakati siwaoni kwenye live. Sasa Abili naye wanamfanyia hivyo hivyo saa hizi. Unajua saa hizi hatuoni hapa Abili, hala asikii. Mimi ngoja nimfuate chini kabisa. Msimpandishe saa hizi mtu kwanza. Usipandishe mtu hapo, ngoja.
Chengine nilichokuwa nataka kukisema Kasama, chengine watu maswali, kwa sababu tushakuwa kwenye vita kama hivi, maswali mengine ambayo hayana kichwa la miguu tungekuwa tunaachana nayo. Mtu angekuwa anaongea kwa uchache kama hivyo, kwa sababu hapo unakuta tuko wengi sana kwenye hii live. Kwa unakuta hapa akifika aongee, amemaliza kuongea, kama mtu una maswali hayo maswali kesho atakapokuja aulizwe hayo maswali, na hayo maswali yachujwe. Sio kila mtu anakuja anauliza maswali mengine ya kipuuzi, mimi niko huku chini, afu muda unakwenda ndio unakuta maakaunti yanaripotiwa, tunawapa nafasi ya kuweza kufanya mambo yao kwa sababu tunakaa muda mrefu hapa.
Sikiliza nani Malcolm hapo unakosea.
Nisikilize Kasama, maswali sijakataa, lakini design gani ya maswali Kasama?
Maswala ngoja maswali, ngoja kwa sababu nini? Ngoja. Wale ambao wanaongea maswali ya kijinga tunawatoa, kwa sababu maswali yakiulizwa mnaona mnapata kama na elimu ingine tofauti, lakini tukifika hapa akiongea tu hatupati chochote. Ndio maana mimi nikasemaje, muda wake tuutumie vizuri. Anapouliza maswali, wakipanda watano wanauliza mmoja haraka haraka, unashuka wote, naingia wengine, naingia wengine, lakini tukienda juu wote tumeganda tu, tunapata faida gani sasa?
Lakini kwenye hili swala la maswali Kasama, inabidi tujichuje sana. Hapa wengine tutakuwa tunapitisha wengine
Sasa bila maswali kunakuwa hakuna mada.
CCM ndo
Sasa yeye anaweza akaongea dakika 20, haya akimaliza basi aondoke kweli?
asiondoke, sawa, ni kweli, lakini mimi
Sasa atakaa atafute nini sasa kama hapati changamoto?
subiri kwanza basi Kasama, nikwambie kitu. Haya maswali ninachotaka kukisema yanayotakiwa kuulizwa, yaulizwe maswali basi ambayo yanalinda hata na akaunti zetu. Nakuta mtu swali moja nimeangalia hapa, mfano kuna dada aliuliza pale dakika karibuni 10 au 15.
Mimi ngoja nishuke hapa, bora kushuka tu hapa, maana hatuelewani, hapaeleweki hapa.
Malcolm iko hivi, sikia.
Ndio maana mimi napenda kufungua live yangu na unaicontrol vizuri.
Inabidi wewe Malcolm iko hivi. Kwa ufupi kabisa, sio lazima kuuliza swali.
Sasa
Kama una swali ya kuuliza usiulize, na unaangalia nini unauliza basi.
tatizo mtoa mada mwenyewe ndio anasema jamani, nafunga maiki, mwenye swali aulize. Sasa mtoa mada ndio anasema hivyo. Sasa sisi tufanye nini? Sisi tufanye nini? Mimi nilichokuwa nimependa kitu kimoja, wakipanda wanne wanauliza, amuone kama nilivyosema pandeni, hamjapata kitu, kapanda Mkenya yule, mmepata kitu fulani, amepanda si yani sasa tukikaa tu wote tumeganda pale. Kuna kipindi nauza, jamani, ulizeni maswali. Ndio maana mimi nikasema, kwa sababu mimi sio live yangu, naweza nikashuka tu chini akauliza mtu swali alafu naweza nikapanda tena. Ndio maana tunasema tupate changamoto, sababu
Kaka Sama usishuke, kaka Sama usishuke, nafasi ziko wazi, anayetaka kuuliza swali apande. Na Abili hapa, ngoja nimtafutie hapa chini tumpandishe. Jamani, Abili
yupo wanamshusha
Hebu mimi ngoja nishuke, niachie wengine nafasi.
akipanda, tumeni Abili akipanda.
Ngoja nishuke mimi hapa.
kwa sababu wanamshusha hawa, wako watu hapo wanamshusha kwa
Naombeni
Je, kwa nini
sababu hii vita
kuongea kidogo.
kupanda nafasi ziko tatu? Nafasi ziko tatu hapo, hakuna kushuka.
Sasa.
Abili akipanda, jamani, tumtumieni magifti, tumtumieni gifti, anashushwa.
Jamani, naombeni kuongea kidogo.
Tumieni gifti kwa Abili jamani, tupate hata gifti 50 au 100 kwa pamoja.
wala sio gift, wala sio gift, sio gift, sio gift. Gift anazo karibia 1000 na nani tu, ni mtandao tu, yani tushindane nao tu.
Naombeni jamani kuongea kidogo.
Kuna mtu anauliza hapa kutamtafuta
Alafu Malcolm anasema mpandisheni, sio
Ngoja hebu
maanake ni
kashuka bahati mbaya.
subiri, nimempandisha, ngoja tuone. Nimempandisha, ngoja tuone kama atafika juu. Kwa sababu yaoni, nimempandisha.
Hmm?
Hajapanda. Kwa hiyo kama kuna mtu akuta anauliza swali kabisa hapo, hata akipanda na inakuwa rahisi kujibu ili aondoke, maana muda wenyewe umeisha.
Ila na maswali mengine kaka Sama ya tizamu, si unakumbuka kwenye live yako au yangu, unamwona mtu anapanda kabisa, unaona huyu sio mwenzetu, unamcancel kwa sababu wengine itakuwa huyo Habil anajibu maswali sasa kichwa kitaganda, ana kazi za kuzifanya.
Swali tutaliona ambalo la maana. Unajua nini? Tusiwakatalie, tutamjua tu ambaye swali la mamluki si unampaisha juu kwa juu. Maana bila maswali itakuwa hana maana ya kuja hapa sasa, kwa sababu yeye akija hapa si ili mchallenge. Ila sema tukishajua tu swali huyu sio mwenzetu, utamjua tu wakati anauliza. Naona wanamshusha tu kila saa, wanamshusha. Naona saizi
Kwani hapa kuna nani hosting? Kwani una mamoderator wangapi hapa?
wala sijui kama ni swala la labda kama ameweka moderator mamluki na yenyewe imo hiyo.
Au unaweza kuwa umeweka wengi wanashusha shusha, inawezekana.
Kwa kushushwa huyo hapana, kwa kushushwa hapana, huyo itakuwa ni watu wanamchezea hapo, wanamshusha.
Itakuwa tu ni
Maanake mtu tap
Ni watu
mtandao labda.
screen.
wala sio mtandao, ni watu wanamchezea. Maana hata mimi leo au wewe hapa na mimi si nimekuja hapa, watu wameng'ang'ana tu kusema panda panda, wakati mimi siwaoni. Sasa hivi kuna mpambano mkali. Si mmemsikiliza mwenyewe anasema kwamba live akiwepo tu kwenye live yoyote wanamconnect pamoja na vyombo vyote vya usalama, wanamconnect, wanamsikiliza.
Ya, okay basi.
Na kuna jamaa mmoja anasema yani wanamuogopa kweli kweli. Yani wanamuogopa kweli kweli huyu jamaa. Yani tumshikilieni sana. Wanamuogopa kweli kweli, maana mambo yake anapeleka kisomi, maandamano ya kitaalamu na kisomi ambayo huwezi kuyapinga. Kumpelekea Trump barua sijui Vatican wapi, na saizi anaandaa barua ya kuwapa wakuu wa wilaya wote. Na baadaye sasa zitakuja zile barua za balozi zote ambazo zinahusiana na Tanzania. Jamani, achaneni na maandamano ya hivyo. Leo wamefanya mkwala kukamata lile shirika sili Human Rights pale nyumbani kwa sababu ya Abil. Kuna za ndani hizo zimekuja. Wamefanya vile kwa sababu ya Abil, kuwapunguzeni nyie nguvu kwamba kumbe na yale mashirika anayowaambia hayana chochote. Ndio maana amewajibu hapa, sema ndio yeye Kiswahili chake kidogo kinakuwa kawajibu, kawaambia hivi, wamekamata yale mashirika ya nyumbani kwa kuwatisheni kwamba kumbe shirika la Human Rights hili kumbe tunaweza tukalidhibiti. Sasa Abili kajibu kasema wanafanya vile kukamata wale ni Watanzania waliowakamata, waliowanyang'anya vifaa ni Watanzania. Sasa anasema watakuja wa Japani, watakuja wa Marekani, watakuja labda kutoka Canada. Wale ni marufuku kumkamata. Ukimkamata Mkanada, taarifa ya habari dunia nzima itasomwa kwamba Mkanada ashikiliwa Tanzania. Kwa hiyo zile ni nchi kubwa, zitataka zijue raia wao wamefanyaje, kuna nini. Unaona? Hiyo ndio maana inakuja neno lile kuparalyze, ndio linakuja hilo maana yake kuparalyze. Yaani kuparalyze maana yake nini pale? Uhusiano tayari na Canada unaanza kupotea, umeparalyze upande mwingine. Kama walikuwa wamepanga kuleta billions za nini zinaminywa. Hizo ndo njia za kuparalyze. Ndio maana anatumia mashirika ya kimataifa na akasema hivi, wale watakao kuwa wanakuja wa kutoka kule kule kwenye ofisi zao kabisa huko kwenye mashirika, sio wale wa nyumbani. Kwa sababu watu sasa hivi kampeni imeanza kukamata wa nyumbani ili nyie muone, kumbe na wenyewe wanaweza kukamatwa. Hawawezi wakamkamata aliyetoka moja kwa moja Marekani kuja pale, kwa sababu wao wanatoa taarifa, hawaombi. Kumbukeni, Hawaombi, wanatoa taarifa, tutakuja pale kufanya hiki na hiki. Hawaombi. Labda sasa serikali za kidikteta sasa ziamue kumkamata zimnini, ndio hivyo sasa. Kwa hiyo vyombo vya habari vyote vitaandika fulani kama walivyofanya kwa Khashoggi, yule mwandishi wa habari Khashoggi, si Khashoggi si nani hivyo yani. Kwa hiyo habari inaenea. Kwa hiyo kwa nchi yetu kama Tanzania hivi tunaweza tukasimama na manchi hayo yaliyo. Kwa hiyo itakuwa bado hiyo ndio kuparalyze. Kwa hiyo bado tuko vizuri. Hajaonekana bado hapo chini. Maana jamaa anaogopeka kweli kweli. Maana kuna nondo zingine zingine tunakaa tunasikiliza mpaka sisi ambao tumekulia Tanzania tumezeekea mle hatuzijui. Lakini nondo zinapigwa na kijana aliyekaa muda mfupi tu. Kwa kweli kuna wakati mwingine tusomeni jamani. Naona hapa yupo anaonekana, ngoja ni mclick tena. Sijui kwa nini sijui kuna kitu gani wanacheza hawa. Amepanda saizi fresh.
Yeah, ilikuwa hata sioni TikTok na search, siwezi kuona.
Okay. Mimi nilikuwa nakutafuta kule chini na kuona. Sasa nikikuona najitahidi kukuclick ili upande.
Yeah.
Nimekuclick mara ya kwanza ukatoweka kabisa.
So, yeah,
Nikasema wanacheza mchezo gani hawa watu?
na imeingia kwanza.
Uliporudi mara ya pili ndo
Kuna email, nimepokea email nzuri sana, tushare hii taarifa ili sijui kama niweke sijui big screen niwaoneshe ili hawa jamaa sasa wajue kama tuko serious.
Tuweke skrini kaka Abili. Alafu huko chini mnaosema fulani mamluki fulani, andika tena hiyo mamluki ni kuonyeshe kazi. Andika tena mamluki nikupe kazi moja hivi nzuri.
Na mimi nitaanza kuwa block pia. Watu wanalopoka lopoka kama vichaa tu.
Usiwablock, wapige mute.
Love. One love. Halo.
Endelea.
Nimemuona huyo hapo anasema Neema mtoeni sijui nini huyo.
Ndio hao wajinga wajinga hao wanataka tuanze kudiscuss ujinga hapa.
Hivi anajua kwanza mimi nina riziki kiasi gani? Anajua nina riziki kiasi gani? Nitamtembelea huko aliko.
Aya, tumepunguza kutaptapu, live inaganda.
Nitaanza kuwa block.
Hapa mmeniita nikawa nashindwa kufungua mic.
Tapu jamani, tutap tap. Naombeni tutap tap kwa spidi, tutap tap kwa spidi ili huyu mtu ambaye anafuatiliwa aweze kukaa. Tutap tap kwa spidi. Neema, tuliza pressure mdogo wangu, kazi kubwa imefanyika.
Unaona tena Abili ameshuka.
Tutap tap kwa spidi.
Sema anaenda kuinini hiyo hiyo nini, alafu anarudi kwa kuifanyaje, kwa kuonyesha kama picha ile waonyeshe. Kuna document anataka itoe hapa.
Ah, ameshuka yeye mwenyewe.
Eh, ameshuka mwenyewe.
Jamani, nyamazeni basi kwanza, nyamazeni basi, nyamazeni basi, nyamazeni kwanza. Hivyo vyumba msipandishe mtu, ngoja nimtafute.
Dani.
Acheni hivyo vyumba viwili msipandishe mtu. Wanamshusha. Wanamshusha anakuwa haoni live. Ngoja ni
Alafu hapo kwa chini yako kunaonekana kama kuna chumba kiko wazi lakini kina giza kionyeshi mtu. Sijui ni kwangu tu.
Vyumba viwili havina watu. Ambapo usipandishe watu.
Basi mimi kwangu huku kunanionyesha kuna mtu lakini haonekani.
msipandishe, msipandishe.
Yaani chumba cha chini ya Sama kuna mtu lakini haonekani. Chumba kimefunga, kiko giza.
Hapo kuna mtu, kuna mtu.
Western D, Western D teremka.
Kuna mtu hapo, piga nyundo tu, piga nyundo. Piga nyundo hilo linani hilo lilimzuka. Piga nyundo.
Shusha chini kama mnamuona huko moderator, hebu mshughulikie, mshusheni chini afu tumuone kama atapanda tena, apande aonekane.
Huyo ndo pigeni nyundo.
Chumba cha Sama cha chini ya Sama mbona hakina mtu?
Western D, hebu
Wene masaku lako
Ngoja
Kaka Maswa,
bana kila
Maswa,
ngoja niwatajie. Nani tena napiga simu?
kama huku mtandao
Maswa,
Western D, Western D
wako uko chini.
kaka Maswa,
teremka. Yes,
Sikilizeni, sikilizeni, mnanisikia?
kaka Maswa.
Ngoja nisikilizeni.
nakusikia.
Tunakusikia tajiri.
Hapo juu, nisikilizeni. Hapo juu yupo Maswa, yupo Neema, yupo Access, yupo Masara Kulangwa, yupo huyu sijui anaitwa Healthy Godness, yupo Weston D na mimi.
Basi huyo Godness nafikiri ndo wa chini huyo, mimi huku simuoni, ni giza kabisa.
Samahani, kujua kwako chini hamna mtu, chini hamna mtu.
Sasa kuna
Chini kwa yani chini, okay, chini kwangu hamna mtu kabisa.
Chini hamna mtu hapa mbona?
Okay, ngoja tumtafute tena.
Mtandao wake
Mimi naona leo wametupata.
Sasa mbona umemblock huyu dada, amefanya nini?
Sijamblock, ameshuka mtandao wake.
Mimi nimekuona hapa juu umeblock mtu.
Yupi? Mimi sijamblock mtu yoyote.
Nimekuona hapa juu hapa imeniandikia.
Wapigeni bloki. Labda ameleta ujinga, piga bloki.
Usikaribie teremka.
Sijampata yeyote, namtafuta, kuna mmoja anaandika ujinga hapa.
Chekea chekea. Sasa huyo ni wa kutafuta. Kuna nafasi hapo, ngoja najaribu tena kumpandisha Abili.
Nafasi ziko tatu.
Kuna nafasi?
Ziko
Okay.
Ziko tatu.
tatu.
Maana sio wanafanya fanyaje? Sijui wanafanya. Amepanda?
Yeah, iko unaweza kunisikia?
Ndio.
Hapo maana wanakushusha, sijui hata wanatumia.
Okay, kwa sababu nilikuwa nimepanda hapa lakini najikuta automatic kwenye live nyingine. Hata nikiwa hapa naunganisha nipo kwa live ya watu wengine. Hata siwajui kama Wachina hivi ni Wachina Wachina, najikuta niko live nao.
Oho. Tena kazi ishakuwa ni ngumu hii.
Na maana na saizi hapo, na saizi hapo unaniona mimi ni Mchina au?
Nei, sasa hivi ndio nimerudi, lakini ile nasema niweke niwaoneshe kitu. Sijakuwa disconnect, yes, sijatolewa. Nimejikuta niko na Wachina.
Leo nakwambia umeamua leo.
Huyo
Wamemchukua tena.
Wamempeleka tena, wamemchukua tena. Leo
Mbona yupo nyie nao, mbona mi
Ameenda tena, ameenda.
hayupo, kashuka.
namuona?
Hey.
Kashuka.
hayupo.
Mi namuona jamani.
Hayupo. Unamwona wapi? Hayupo. Kashuka.
Hebu acheni masiara.
Wapulize.
Eh,
Na wewe umesha kupeleka China nini?
Wauni, wauni sio watu.
nani?
Wauni, wauni wa Mama Amina alikuwa ameshuka.
Mi nilikuwa namuona.
Mtandao wa leo mbaya
Bana, mimi mwenyewe sio mtandao, sio mtandao, sio
Ah, ah.
mbaya, yaani mtandao uko vizuri.
mtandao. Mbona sisi tupo? Sio mtandao.
Mbona tuko hapa muda mrefu tumeng'ang'ana hapa. Dunia mbaya ise.
Jamani, mtafuteni mumuokoe huko chini.
One love, one love, ukatae ukubali, ukatae ukubali, na mlioko hapa wote
Jamani, sio mtandao. Mimi mwenyewe akaunti yangu inashughulikiwa kweli, inakuwa inaripotiwa. Tunajikuta huko umeenda sehemu nyingine hata
Hebu basi tulieni basi.
Jamani,
uelewi.
na wote
jamani, naombeni.
Tulieni.
sikilizeni.
Tulieni basi sasa.
Jamani, naombeni tumeni 00
Hapa kuna kelele.
Master,
F1 00 F1 na tap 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 tap.
Na hii ndio inakuwa inaingia kwa wote huo.
Jamani,
Master, zima mic,
Sasa sijui na comment gani sasa. Kwa hiyo
mnakatisha
zima mic Master.
hiyo mmekuwa mnaona.
tamaa hapa sasa. Tatafuta uwanja mwingine. Tatafuta uwanja mwingine sasa.
Umeona?
Hapa panakatisha tamaa. Pana zogo mno. Hebu tutulieni.